Mwanamke ndio kiumbe kimeumbwa kinatamani kuishi kwenye kelele, ndio raha yake. Yaani akikaa kwenye kelele mwanamke ndo ana enjoy. Mwanaume ndio kiumbe kinataka silent, hataki kelele. Ndio maana mwanamke kwa mwanamke wanaweza kupigiana kelele masaa 2, hawapigani, ni kila mmoja tu, hawapigani ngumi. Wanaume dakika 3 ni nyingi. Uongo pastor? Yaani wanaume wakianza kwa sababu hawawezi kwenye kelele, lakini wamama anaingia ndani anatoka. Ndio maana wanasaikolojia wanasema ili mwanamke aishi miaka mingi, mruhusu aongee sana. Yaani ukiona mke wako ana shout, wewe moyoni shukuru Mungu, useme Baba nakushukuru kwa sababu anaongeza miaka ya kuishi, atanilelea watoto kwa muda mrefu. Usimwambie shut up. Hey, ukisema shut up haumshut up yeye, una shut up miaka yake ya kuishi. Kwa ndio maana mama hata kipanda kwenye makochi, we moyoni tu sema asante Yesu, endelea endelea ili uishi maisha marefu. Kwa hiyo uko kimya, uko kimya, najua unanitukana kimoyo moyo, lakini wewe nani tu. Akimaliza kishauti, akimaliza, kwa sababu wao kitu cha kumtuliza ni kimoja tu, wana ufunguo mmoja tu wa kumtuliza. Wewe ingia tu mfukoni, Mwambie umemaliza, umezidi. Mwambie lakini hii gauni ni, kuna magauni fulani niyaona mahali pa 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 pa, kaangalie, ndio unanipa hela.